Watchman ako na role gani hapa watu wangu? Ni noma sana. Alafu sasa ukute watchman ni Mluhya na ako na inches zake 8. Ati alafu sasa ukute watchman ni Mluhya na ako na inches zake 8. Areas which is his handsomeness ako na yake 2 inches. Hello good people, karibuni sana. Oh my God guys. This time loud nimekuja kujua CCTV cameras are very very important in this life. Yani guys, bibi ya Elias, yani where I will never judge my people. I will never ever judge. Sitawahi judge. Cause yani sikuwa na expect what I have seen in that CCTV footage. Guys, yani hey, Florence Wanjiru yani anapewa kimuju. Sema kimuju. Yani wewe. Alafu unaona venye anashikwa. Yani hiyo kimuju kwanza anashikwa hivi anapembelezwa, alafu anapewa kimunju. We, guys. Ogopeni wanawake. Ogopeni wanawake. Guys, kitambo nilikuwa nasema wanaume ni washerati, but this time loud mimi sitawahi tetea mwanamke hata mmoja. Sitawahi tetea mwanamke. Yani nitakuwa tu naona hivi wanawake, mtu akiongea tu hivyo, yani nanyamaza. Kwanza namsikiza, alafu naenda nisikize ile side nyingine cause yani kitu yenye nimeona kwa hii macho yangu, yani siamini. Yani Florence, guys, wenye tuliona hiyo video, yani venye tumeona venye Florence alikuwa amedugadungwa visu na Elias Njiru. Yani hiyo video venye tuliona, tulijudge sana huyu Pastor Elias, tulimjudge. Tukasema kuwa Elias, why? Mbona mnaua wanawake? Kumbe mwanamke ni hivi ndio tabia zenye ako nazo. Yani una we kai, watu ni wanoma. Yani mwanamke na bwanake yako, uko na bwana yako, yani na soja, yani nje ya apartment unaenda unapewa kimuju, yani soja anakufungulia gate, unaingia, anakuhug, anakuita babe, anakupatia kimuju na anajua bwanako na anajua. Guys, acheni niwaambie, hata huyu Elias huyu si mnoma. Yani huyu Elias ni mtu mwenye ako na roho nzuri guys, and I thank God venye amepewa cash bail, venye amepewa hiyo cash bail, at least ametoka na 200K. I'm so happy, hata kama alifanya kitu mbaya, cause guys, nasemanga usiwahi attack mtu. Yani nasemanga heri walk away. Sometimes I feel it's good to walk away rather than doing damage kama yenye alifanya. Kwa saa hizi unaona huo mwanamke venye amedugadugwa, vidole zake zimetoka, amedungwa kichwa. Yani guys, hiyo video yake yani na zile madamu. So like Pastor Elias kitu yenye alifanya guys, si ati namuunga mkono, si ati namuunga mkono, but acheni niwaambie, yani mtu kukuonyesha mambo life life, hakuna hasira baya kama hiyo in this world. Yani mtu anakuonyesha tu life life. Imagine bibi yako soja soja, after mmetoka mbali, mmehustle, mmestruggle, alafu mwanaume pale umemwajiri pale kwa gate ndio anakuja anachukua bibi yako anamchumu, yani anamkaribisha nyumbani. Who does that? Yani wanawake siku hizi ndio wamekuwa maraya kupindukia, mabibi za wenyewe maraya kupindukia. Yani huyu Florence amenistua, yani amestua. Hey guys, hii inastua. Hii nayo inastua. Let me tell you guys, mimi hata kama huwa natetea watu, sitawahi tetea mtu tena, sitawahi. 'Cause guys, na saizi ndio nimesema we, kumbe hii ndio yani guys, acheni niwaambie, huyu mwanaume angefungwa maisha. Hiyo CCTV camera imemsave mbali sana. Guys, mimi nataka tuone maoni za watu moja kwa moja mpaka kwa maoni za watu. Elias angekata hadi kinembe. Oh my goodness, unasikia? Elias angekata hadi kinembe. Okay. Haya, Jacqueline naye hapa anasema but still there is no excuse of what Elias did. What happened, so taking about it or walking away if things aren't working. Okay? Huyo watchman ni kama anaambiwa akiingia umsubaishe. Ni kama maybe hata hiyo panga ilikuwa imebebwa na huo mwanamke.
We, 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 guys, ama huyu mwanamke ndio alikuwa anataka kuua huyu bwanake. So kisu ilitoka wapi? If he had no intention of harming her. Kama hakuwa na zile intentions za kumharm, kisu ilitoka wapi? Ama maybe acha tuone maoni za watu. Hapa kuna mtu anasema so he came already anataka kumuua, so there is internet. Hiyo intention inafaa afungwe. Umewatch part 2 ama unatetea tu upuzi? Mm? Anauliza umewatch part 2? Guys, part 2 iko wapi watu wangu? Simu nipeleke na rada. Part 2 iko wapi? Part 2 iko wapi? Mimi nimeona hiyo ya kuhagiwa. Who hugs the watchman like seriously? Nani huyo? The watchman. Hehe. Yani mwanamke ana hug watchman, yani anamwa guy. Maybe even Wanjiku was the one alikuwa na kisu, okay? Alafu akanyang'anywa, akakatakatwa nao. Juu hiyo video inaonyesha the man is somehow patient. Yeah. Ukweli mimi hata mi naona hiyo kisu because huyu mwanamke si alikuwa na hasira za kugoga hiyo nini, za kugoga gari. Kwa hivyo alikuwa amejipanga. Alikuwa amejipanga vizuri. I think Elias had connected CCTV with his phone and he saw everything. Ni kama aliona kila kitu ndio akafika pale. You never know. Huwa mna hug watchman. Huyo mama hulala na huyo watchman. Rusheni mawe. Hawa watchman wako na role gani hapa kwa ati alafu sasa ukute watchman ni Mluhya na ako na inchi zake 8, areas which is his handsomeness ako na yake 2 inches. Guy. Guys, I think mnapata hiyo. I think mmepata hiyo comment. Sikizeni. Alafu sasa ukute watchman ni Mluhya na ako na inches zake 8. Okay? Areas with his handsomeness ako na inchi 2. We, mambo ni mengi wakati ni mchache. Replies to that comment. Replies to that comment. Wanawake. Wanawake. Eh? Okay. Watu wanacheka wanasema angalia inchi 2 na inchi 4. Inchi 2 na inchi 4. Okay, mwingine hapa amesema siku za mwizi ni 40. Ukiona spirit ya umaraya imekuingia, toka kwa ndoa. Chapa umaraya uolewe, uolewe. Okay. Aha, kutetea huyu mama imeanza kuwa ngumu. Imekuwa ngumu watu wangu. It's not easy. Ai, kumtetea. Yaani unamtetea kama umekaa aje? Utamtetea aje? Guys, hata kama huyu mwanaume alifanya vibaya, huyu mwanamke saizi venye naona. Ai, achani niwaambie hasira ni mbaya. Yaani imagine we uko hapo hata kama we ni mwanamke. Unaona bwanako na house girl. Lazima utafanya kitu mbaya. It's not easy hivi yenye ati mnasemanga walk away. Hata mimi huwa nasema walk away, but guys acheni niwaambie in little sense. Little sense, it's not easy to walk away. Yani unaona mtu anakula bibi yako kama unajua, it's not easy. So the husband can have two wives, but for the lady kunyongwa na soja ni shida. We, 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 we. Kumekucha. Kumekucha. Hehe. According to my view, the lady hugging soldier, it was like signs a deal or an agreement. Those two people had a bad plan to that guy. Walikuwa with a bad plan. Hawa wawili walikuwa na bad plan. Why did she hit his vehicle since he was leaning on it? Was it intended to knock him down and harm him? Ni kama ilikuwa intended. Mimi nimeona mpaka kisses akipewa soja. We ni noma, ni noma. Soja, yaani nakwambia masoja wanakula vizuri. Hey, masoja huku nje wanakula vizuri watu wangu. Yaani masoja wanakula mabibi za wadosi. Hey, guy. This don't justify what he did. Say no to violence. Justice for Shiko. Kwa nini ana hug soja? Hey, we kaa tu hapo, kaa tu hapo. But Felix angegonga hako ka Probox. I'm not judging, but hapa story ni confusing juu areas akutoka kwa na kisu na pia akirudi kwa gari hana damu as per CCTV camera views. So what happened? Huyu mwanamke ndio alijitakia ya Na huyo soja ndio anagoganisha hii familia. Yeah, sure. Guys, I think huyu soja yani huyu Elias ni kama alijua yani anakuliwa bibi, yani bibi yake amekuwa kitoweo, amekuwa boga ya soja. Mambo ni mengi, wakati ni mchache. Yani unakuwa boga. Ai, hapo kwa minutes it's altered. Guys, look into. For those who are saying kuhug watchman si mbaya, pia ni human. What about husband hugging house help? Si uko mwanamke mtalipuka mdomo ya sure. Hata kama amegawa mwili ni yake ama ni yako. Wewe jamani, jamani, huku nje watu si wako na makasiriko? Huku nje si watu wako na makasiriko? Hehe. We, ni kunoma, ni kunoma. Yani guys, huyo yani acheni tu niache hiyo story, but we wanawake pia wamekosa adabu. Adabu haiko tena, adabu haiko tena watu wangu. We, anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Guys, let me see you in the next video. Nawapenda sana. Bye bye.